Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye kuwa kama upendavyo. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako,
Unifanye kuwa
kama
upendavyo.
Unifinyange, unifinyange,
Unifanye kuwa kama upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifanye kuwa kama
upendavyo. Guys, welcome to this tutorial. I'll be taking you through this song, Bwana Mungu. We start from 1. I'm on F sharp, but my transpose is positive 2. So if you want to transpose to positive 2, I'll be starting from 1. Bwana Mungu, nimekuja. That is 5 over 7. Nimekuja mbele zako, unifanye kuwa kama upendavyo. Okay, basically you can play this song if you are a beginner. You can play this song. You can play this way. Bwana Mungu, nimekuja 5 mbele zako, mbele za 6 ako 1, unifanye kuwa kama 5, unifanye 4 kuwa kama upendavyo, unifinyange, unifinyange 6, unifanye 4 kuwa kama 5 upendavyo 1. But I'll take it to a more to an intermediate level a little bit, but you can just learn along with me because I'm just going to break down every chord step by step. So you'll be Bwana Mungu, nimekuja. So after I've come from Bwana Mungu, that's 1. Nimekuja 5 over 5. Mbele zako, so mbele za 1, 5 over 7, ako 6, unifanye ku. So you can do this movement, then go to 4 and play your second chord on your left hand. Unifanye kuwa kama. Then play a C sharp dominant as your 5 and play your bass line this way. A C sharp major. Kuwa kama upendavyo. We begin again. I'm going very slowly. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye kuwa kama upendavyo, Mungu, nimekuja mbele zako, unifanye kuwa kama upendavyo. Then unifinya. Play a B major 9 as your 4. Unifinyange. You see what I'm doing? Unifinyange. So unifinya, that is 4. Ange, 5 over 7. Ange, unifinya, that is 3. Unifinya. So my 3, I'm playing an A sharp minor. Unifinya, then an F sharp augmented that will take you to 6. Ange, unifanye kuwa, unifa. That is 4 on my right hand, then over 2 on my left hand. Unifanye kuwa kama upendavyo, unifinyange, unifinyange. Again, unifinyange, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Thank you so much guys for watching. See you in the next tutorial, and God bless you all.